Na hospitali yetu imekuwa ikikua katika kitengo hichi kwa kadri siku zinavyoenda. Kwa sasa kwa wastani inahudumia wagonjwa 50 kwa siku wa nje. Inafanya huduma za kliniki kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, huduma za uchunguzi wa masikio, pua na koo kwa njia ya matundu endoscopy, huduma ya upimaji wa usikivu, huduma za kusafisha na kutoa uchafu vitu vilivyoingia masikioni. Lakini kwenye eneo la upasuaji tunafanya upasuaji kwa wastani wa wagonjwa 15 kwa wiki. Upasuaji unaofanyika zaidi ni ule wa kuondoa tatizo la mafindofindo au tonsils, nyama za pua, upasuaji katika koo la sauti, kuondoa vitu vilivyoingia katika mfumo wa hewa au vilivyokwama kwenye njia ya chakula, upasuaji katika mfumo wa pua kwa njia ya kufungua, upasuaji wa uvimbe mbalimbali katika shingo na kadhalika. Mipango ya idara. Idara ina mpango wa kuanzisha upasuaji wa mfumo wa pua kwa njia ya matundu ambayo iko kwenye mchakato inaendelea. Lakini tuna plani ya kupeleka daktari bingwa mmoja katika masomo ya ubingwa ubobezi wa mfumo wa pua. Pia tuna mpango wa kupeleka daktari bingwa mmoja katika masomo ya ubingwa ubobezi wa masikio, na pia kupeleka wauguzi watatu katika masomo ya shahada ya upimaji usikivu na lugha na tiba matamshi, kwa kitaalamu sema Bachelor of Clinical Audiology, Speech and Language Pathology. Tuna plani ya kufanya upasuaji mkubwa wa masikio na kuanzisha huduma za lugha na tiba matamshi, speech therapy clinic huko mbeleni.